Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi hamdan hamda washukru lillahi shukran shukra wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allah anatuambia katika Surat Ali Imran aya 159, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mwenyezi Mungu asema, basi ni kwa sababu ya rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndio umekuwa laini kwao, na lau ungelikuwa mkali mwenye moyo mgumu, bila ya shaka wangelikukimbia. Basi wasamehe na waombee maghfira na shauriana nao katika mambo, na ukishaazimia basi mtegemee Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wanaomtegemea. Rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad maumbile yake, heshima yake, alikuwa habagui kuwa huyu ni mweupe au ni mweusi, tajiri au maskini, tajiri au fakiri. Kulikuwa na mwanamke mweusi, daraja ya utumwa pengine, alikuwa akisafisha msikiti, huja akisafisha katika ule msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mara zinapita siku, Mtume hamuoni. Fafaqadaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasaala anha, akauliza yuwapi yule mwanamke anayesafisha hapa, anayesafisha masjid, anayetusafishia nyumba ya Allah? Faqalu, wakasema matat, amefariki, ameshakufa. Qal afala kuntum adhantumuni, kwa nini hamkuniarifu? Kwa nini hamkunipasha habari? Qal fakaannahum sagharu amraha, kana kwamba lile jambo waliliona kuwa ndogo, ankufa huyu ni mwenye kusafisha msikiti sasa. Faqal, Mtume akasema dulluni ala qabriha, nilekezeni wapi liko kaburi lake. Ya Rasulallah. Fadalluhu, wakamlekeza, wakenda wakamwonyesha pale alipozikwa. Fasalla alaiha, Mtume akasimama pale kapambizoni makaburi lake akamsalia. Thumma qal, Mtume akasema inna hadhihi alqubur mamlu'atun dhulma ala ahliha, haya makaburi yamejaa giza ndani, Kwa waliozikwa hawa waliokufa. Wa inna Allaha azza wa jal yunawiruha lahum bisalati alayhim, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka anainawirisha, anaondoa ile dhulma na lile giza kwenye kaburi kwa mimi Mtume Muhammad kuwasalia. Mtume Muhammad hakuchukulia kwa hichi ni kijakazi mweusi maskini fakiri, amekwenda akasimama kwenye kaburi lake kumswalia. Umefahamu nini alhabib? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Sio kwa sababu fulani ni tajiri mwenye mali mengi, wake mtu ankufa, mkewe mwanao, kaona umma wa watu sawa kwenda, na pengine jirani fakiri maskini kafiliwa na wake mtu, hata hakuna ihtimamu. Hudhuria shekhe mazishi, bali hudhuria kumswalia mayit. Ifikirie ile dua tu ambayo wewe umesimama kumwombea, halafu jifikirie wewe ungekuwa ni pahali pa yule maiti, unamsikia mwenye kukuombea, Allahumma ighfir lahu waafihi waafu anhu. Ya Allah, aliyesimama, waliosimama wanakuombea wewe maghfira. Ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu mghifirie huyu, msamehe. Ya Allah, tumesema masala ya kabr. Mtume amesema, Mtume alikuwa amewakataza masahaba kuzuru makaburi, halafu akawaambia nilikuwa nimewakatazeni kuzuru makaburi, sasa na waruhusuni kuyazuru, kwani makaburi yanamkumbusha mtu akhira, yanamkumbusha mtu maisha baada ya hapa duniani. Kana kwamba huyu aliyekufa inamjia sauti, kana kwamba takhayal ameshazikwa, na wewe takhayal na mimi, watu wako, ikiwa ni hayo mali yako, magari yamekuja, umezikwa hapo, umeshateremshiwa huo mtanga, udongo, hao watu wanaondoka, hakuna mtu tena anakaa na wewe. Rajau watarakuk, wameshaondoka hao, wamekuacha peke yako. Wa fi turabi dafanuk, na katika huo udongo mchanga wameshakuzika. Walau dallu ma'aka ma nafauk, na hata wangebaki na wewe hawatokufaa. Walau baqu ma'aka ma nafauk, hata wakabaki na wewe hawatokufaa. Wala yabqa laka ma'aka illa ana wa ana alhayyu alladhi la yamut, na hakuna anayebaki na wewe isipokuwa nani? Allah jalla jalaluh, aliye na uhai wa milele asiyekufa. Katika Ayatul Kursi Mwenyezi Mungu asemaje? Aya 255 ya Suratul Baqara, Allah la ilaha illa hu alhayy alqayyum, mwenye uhai wa milele. Mimi na wewe utasikia fulani ni hai. Naam, uhai muaqqat wa muda fulani ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe amekupa. Faj'a Unasikia fulani amekufa, faj'a unasikia fulani ameaga dunia, faj'a unasikia fulani amefariki, amefarikiana na dunia, ameanza maisha ya barzakh. Wala yabqa ma'aka illa Allah alhayy alladhi la yamut. Ayatul Kursi, ndugu yangu, aya kama tulivyosema ya 255 Suratul Baqara. Jitahidi baada ya kila sala kuisoma. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Baada ya kila sala unaisoma. Baada ya kila sala pia hakikisha unasoma qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Bal hizi al-Ikhlas, qul huwa Allahu ahad na suratul Falaq na suratul Nas, baada alfajri unaisoma mara tatu. Qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, alafu unasoma tena mara tatu, na baada al-maghrib pia unazisoma mara tatu. Lete adhkar baada ya swala, mswalie Rasulullah kwa wingi baada ya swala. Ukiingia nyumbani lete adhkar, mdhukuru Allah. Ukitoka nyumbani lete adhkar. Jizoezeshe kutawadha nyumbani. Unatawadha halafu ndio unatoka na kwenda masjid, ili ukitoka tu pale nyumbani sasa ushatawadha, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura. Hukuenda msikitini wewe wamuomba Allah, e Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'al fi qalbi nura, jalia katika moyo wangu nur, wa fi sam'i nura wa fi basari, iwe mimi ninayoyasikia ni yote yenye kunilekeza aljanna, yenye kunilekeza kwako, yenye kunifanya mimi kumfuata mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unapokuwa waingia Baitullah almasjid, jihesabu kuwa sasa mimi saiaga dunia. Waingia Baitullah, watanguliza mguu wa kulia. Takhayal shekhe, sasa sahau dunia. Ankuja mtu ataka kukaa na wewe, azungumza na wewe mambo ya dunia, mwambie nisameh ndugu yangu, wallahi twapendana, hapa si pahala pake, wacha tukitoka inshallah masjid. La dharura hakuna budi. Allah asema wa anna almasajida lillah, hii misikiti ya Mwenyezi Mungu. Hivyo unatakikana uende, haikuitwa masjid ila kwa sababu ya kusujudu. Mwenyezi Mungu kana kwamba anawauliza binadamu viumbe, aakhluqu wa yu'badu ghairi, mimi nawaumba, mimi naumba na anaabudiwa mtu mwingine. Unamkuta mtu anaabudu jambo bila ya kujua kuwa yeye anaabudu, kwa sababu Iblis amemfinika macho yake. Mtu anavyopenda soka, football, mpira ni ajabu. Yuwasikia adhan wapi shekhe? Hendi masjid. Yuwasikia iqama hendi. Ukimwambia kwambia isha ndefu. Allah yuwasema jalla jalalu, idha nudiya lisalah mathalan min yawm aljum'a, na sala yoyote kunaponadiwa basi wewe toka nyumbani. Akwambia usiku ni mrefu, wewe wajua waweza kubaki mpaka wakati huo.
Mwenyezi Mungu asema aakhluqu wa yu'badu ghairi, kana kwamba anauliza mimi nawaumba, naumba, anaabudiwa mtu mwingine. Mtu pengine ana programs fulani azifuata, pengine afuata habari. Kuna watu jinsi anavyofuata news au habari, Allahu akbar, yakhi mambo yatisha. Yuko tayari angalie channels kadhaa kwa ajili ya habari moja. Afungue CNN, haikumridhisha ile habari vile walivyoisema sivyo walivyokuwa taka. Ageuze ende BBC, la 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 la, hawa hili jambo linitokea wapi? Fransa. Wao wenyewe ndio ambayo wataizungumza vizuri. Yuenda French katika kana channel ya Kifaransa ambao pengine ni Kizungu, pia angalie huko. Yote hayo unayoyaangalia shekhe, huna khairi moja ulioipata, bali kuna hatari ya kitu kimoja ambalo wengi wetu, mimi nikiwa mmoja wao, hatulitamali. Mara nyingi hawa wenye kusoma habari, hususan wanawake au banati ambao wamewekwa pale, wapambwa nyele wazi, akatengezwa huu uso, kifua, nusu ya kifua kiko wazi, na wewe unkaa waangalia. Hakuna na huo ugonjwa mwingine. Ukakuta mtu ankaa pengine na ahli yake na watoto wake waangalia wrestling, musaraa. Kutoka lini watu wakapigana wrestling ikawa wamvaa kanzu na joho? Kutoka lini watu wakapigana wrestling ikawa amvaa nguo ndefu, suruale ndefu na shati? Wavishwa suruale hata si pahala pake kuzitaja, uchi shekhe. Na utakuta mtu ankaa na ahli yake waangalia, yuenda mpaka na watoto nao. Imekuwa hakuna haya kwenye nyumba. Pengine mtoto amwite babake, baba, wrestling ishaanza. Unajibaba nalo layo likija lajaangalia pale, watu wako uchi alhabib. Jamani, turudini kwa Allah. Hii nasiha najipa nafsi yangu kabla ya kuwapa nyinyi. Aakhluqu wa yu'badu ghairi, aarzuqu wa yushkaru ghairi, mimi ndio nawaruzuku, ashukuriwa mtu mwingine. Lini mwanadamu kila mwisho wa mwezi wapokea mshahara? Natoa mfano mdogo. Wengi wetu siku hizi mishahara yao inaingia automatically katika ATM machines, automatic teller machines, hizi saraf ambapo watia kadi yako tu waangalia mshahara ushaingia. Lini unapokuwa wapokea ule mshahara pale kwenye ATM machine wasema alhamdulillah, au ukiwa ukwenda kwa treasurer au wapokea mshahara pale wasema alhamdulillah. Na ikiwa husemi, jua Iblis amekutawala, anakusahaulisha. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah jalla jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.